Jana mmepewa hela nyingi mkanipa shilingi 100. Oleni leo.
Yaani kinaanza mapema mapema hata watu hawajapita. Hapo tuna 1100 tu. Wewe shilingi 100 nikikupa 100 nikwambia songa ugali wa shilingi 100, moja mpaka 100 unamaliza leo? Umalizi 100 nyingi wewe.
Alafu usitake kwa habari za kutupangia pangia tukupe bei gani. Sisi hela tutakaokupa inabidi ulizike nayo. Sawa? Unatoa macho nini kama ndubi kabana na mlango? Kaza. Hapa tupo kazini. Mafao yanatakiwa yawe makubwa ili NSSF wenyewe tutambue. Sisi wenyewe tufungue benki yetu. Sisi wenyewe hapa waajiriwa wadogo wadogo, viwanda vya chini. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli, kwa sababu wewe kama tunaweza kutengeneza hela nyingi inabidi tukate vati na sisi. Tukate vati, tulipie kodi, tuwe na frame zetu za kuombaomba barabarani. Au unasemaje anko? Sema ndio.
Sio anatoa macho. Ngoja kwanza nimwambie, unajua naona naibiwa. Hii hela inatumika kukata limidio. Si umeelewa?
Limidio inakatwa hapa hapa, tuition.
Vati ya limidio tunakatwa Dawasco hapa, hii biashara tunalipia hapa, tunakata vitambulisho vya NIDA kwenye hii kazi.
Hii kazi.
Tuna leseni wale wanaitwa nini we? Brela hapa.
Brela hapo unakata. Sijui kuna hiyo anaita TIN number tunakata. Hela hiyo hiyo nafikiri itabakia kweli. Kwa hiyo lazima uwe na capacity kubwa, brain vibes.
Memory card ifanye kazi.
Mdogo wangu kichwani kuna kitu kinaitwa medulla oblongata. Medulla oblongata ili ifanye kazi vizuri unatakiwa ule matunda damu. Kuna kitu kinaitwa vena cava up. Hujui vitu hivyo, soma uende shule utaki. Shauri yako.
Vitu hivyo unasoma kwenye hisabati tu. Zile unazoona 5 jumlisha 5 pale, ile Kirumi kile pale wanasema 5 ina tumbo, ina maana pale mdada ana ujauzito. Vitu vya kisayansi. Achana navyo kabisa.
Mjue napata hela kwa sababu yangu, kwa sababu ya utoto wangu.
Haya, unajiona sasa star gani? Unajifanyisha na star gani? Eti kwamba hamwezi kupata hela, sijui hela mnapata kwa ajili yangu mimi. Haya, we nani? Umaga. John Cena.
Mimi cha kushangaza naje kwa utoto gani? Kwa utoto gani? Kwanza hata mimi mwenyewe nikiamua, nikisema ninywe kipara, nipige ndevu nizisawazishe, nipige nyusi nizisawazishe, na kuwa kama mtoto children, na tunapata hela. Kwa ukubwa gani? Kwa unique gani uliokuwa nao? Mwangalie na kijuba chake.
Wewe, watu hapo wanakuja.
Saidia baba. Saidieni jamani. Saidieni, saidia maskini, saidia kipofu. Jamani, saidieni walemavu. Saidieni baba. Saidieni baba, tangia asubuhi tujala sisi. Asante. Saidieni, saidia. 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 Saidia.
Ngoja. Asma, mbona sijakusikia ukiita?
Afu Asma tutakukata. Hii ndio sababu inafanya tunakupiga penalti. Wewe ulii kabisa tunalia sisi tusaidia, saidia. Unajua ukiwa na sauti cha kifaranga, at least hela zinakuwa nyingi. Sasa endelea kukaa kimya hivyo hivyo tutaona.
Fungueni macho, washapita, mtakuja kuwa hivyo hivyo mwisho wa siku.
Haya, bei gani? Mama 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 mama. 5,000.
Nataka kuangalia bei gani kwanza.
Mama mama. 5,000. Asma. Sasa kwenye hii 5,000 yako 100 hii. Hii 100 hii Asma inabidi tukupatie wewe kwa sababu wewe hujapiga makelele sana. Kwa hiyo hii 100 utachukua wewe, hii 5,000 5,000 hii, amini 5,000 moja utachukua sisi, afu tutakufikiria baadaye, sawa?
We, mshale kunidhulumu eh?
We, unadhulumiwa nini sasa? Unadhulumiwa nini? Ina maana uiamini serikali yako? Sema shakumsi matusi wewe. Puh. Usiseme tena hivyo. Nitakupiga makofi. Sawa?
Asma, una jeuri gani ya kusema unadhulumiwa? Ina maana hujaona vifungu vya katiba vinavyosema tukikwambia wewe ukalipe ada ya school bus utaenda? Uwezi. Ukisema wewe ukalipe VAT utaweza? Uwezi. Sisi tunakata hadi Dawasco hapa. Haya, tulia, shilingi 100 utapata na usiseme chochote, chochote, chochote.
Aya, mjui vizuri, subirini.
Unapoenda huko nyumbani, Asma, sisi tunafanya kazi, wewe unaondoka. Utakuja utajutia, nakwambia Asma, utajutia. Kila siku utakula shilingi 100 100 zenye mapunye hizi. Kila siku. Endelea hivyo hivyo na ujeuri wako.
Sisi tunaendelea na kazi, jishaue.
Wewe ngoja tu. Acha sisi tuwakamate mambugira wetu wa mabwegentezoni. Na wao wasanuki. Wewe kuna kipofu gani ana kiduku? Unajua watu wengine kawa jinga eh. Ah, turudi kazini ndugu yangu. Naomba hela, naomba hela. Saidie, saidia hela, saidia hela.
Nyakinanko, nyakinanko.
Mme wangu. Oh, Yule kipofu kuna kaka zake pale wawili. Imekuwaje tena ameona?
Nyie ndio nashangaa kumuona hapa. Vipi tena?
Samahani jamani, sisi sio vipofu.
Unasemaje?
Jamani, kaka zangu ni matapeli. Naomba msaidie aache hiyo tabia.
Kwa hiyo kumbe wale kaka zako ni matapeli, sio vipofu kabisa wale.
Walifundisha na mimi hiyo tabia, mimi sipendi. Twendeni tukashughulikie.
Saidia baba, saidia jamani, saidia.
Saidia.
Saidia nini? Anko, hawa hapa.
Aha. Nyie mnajifanya vipofu.
Vipofu ombaomba.
Vipofu omba omba. Nyie ni vipofu kweli omba omba?
Hatuoni anko.
Eh, hamuoni eh?
Eh.
Hamuoni eh? Mnaweka hamuoni, nyie sio vipofu.
Eh. Mungu katenda miujiza.
Kwa hiyo mnafanya utapeli kutapeli watu kwamba nyie ni vipofu, si ndio?
Tumeona Mungu katenda miujiza.
Eh? Mmeona nini? Kwa maana ukipofu
Asante Mungu.
Nyie mna matatizo.
Asante Mungu.
Nyie ni vibaka nyie.
Mungu wewe uweza.
Nyie ni vibaka nyie. Nyie ni vibaka nyie.
Mungu tumeona dada.
Nyie ni vibaka nyie.
Kaka nakuona.
Nyie hakuna, nyie ni vibaka.
Kaka wa Samaria wema nyinyi.